Mungu haangalii umeanzaje, anaangalia umemalizaje. Mungu haangalii mwanzo wako au haangalii umeanzaje, anachoangalia ni umemalizaje, au anaangalia mwisho wako. Na ni jambo ambalo ningetamani ulifahamu ya kwamba Mungu haangalii mwanzo wako, anaangalia mwisho wako. Haangalii ulivyoanza, anaangalia ulivyomaliza. Na ni jambo ambalo natamani ulifahamu siku hii ya leo. Na ndio maana ukirudi kwenye kile kitabu cha Ayubu 23 ule mstari wa 10 utakuta akisema, lakini yeye aijua njia niiendeayo. Maana yake yeye anajua mahali napoenda, au yeye anajua hatima yangu, au yeye anajua destiny yangu. Na anaendelea kusema ya kwamba akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Na ndio maana nimekwambia ya kwamba Mungu haangalii namna ulivyoanza, anaangalia jinsi unavyomaliza. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo ningetamani ulifahamu ya kwamba Mungu haangalii umeanzaje, anaangalia unamalizaje. Na ni wanadamu tu peke yao ambao wanapomtazama mtu wanatazama mwisho wake, wanatazama mwanzo wake, wanatazama namna alivyoanza, wanatazama namna ulivyoanza biashara, namna unavyoanza maisha, namna unavyoanza kazi. Lakini Mungu haangalii kama wanadamu. Mungu anaangalia mwisho wako. Mungu anatazama unamalizaje. Wanadamu wanatazama unaanzaje. Ndio maana katika mwanzo wako wanaweza wakakucheka, wanaweza wakakudharau, wanaweza wakaona kama vile you are wasting your time, unapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu wao hawajapewa kuona mwisho wako, hawajapewa kuona kesho yako, wamepewa kuona leo yako. Ndio maana wakiangalia leo yako wanaweza wakakucheka, wakiangalia leo yako wanaweza wakakudharau, wakiangalia leo yako wanaweza wakakutemea mate. Kwa nini? Kwa sababu hawajui mwisho wako Mungu ameandaa kitu gani. Hawajui mwisho wako umebeba kitu cha namna gani. Kwa hiyo ndio maana wakiitazama leo wanaweza wakakucheka. Na wapo wengi ambao wakiitazama leo wanakata tamaa, wakiitazama leo wanakata tamaa. Kwani? Kwa sababu leo yao imejaa machozi, na leo yao imejaa mahangaiko, leo yao imejaa vita, leo yao imejaa kukataliwa, leo yao imejaa kutemewa mate. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu haangalii leo ya kwako, anaangalia kesho yako, anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu anayeutangaza mwisho kuliko mwanzo, anayeutangaza mwisho mwanzoni. Maana yake yeye anatangaza mwisho hata kabla kitu hakijaanza. Kwa hiyo yeye haangalii namna unavyoanza, anaangalia mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe.